Yaani mwangalie usoni kwa kumaanisha hii ndio super mega outreach.
Hii ndio super mega outreach.
Mwambie huu ni mwanzo, mwisho tutaukuta Kiwira.
Huu ni mwanzo.
Mwambie tu huu ni mwanzo, mwisho huko Kiwira.
Huu ni mwanzo, mwisho
huko Kiwira. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Nisiwe na maneno mengi, kifupi niseme tu, sio kwa maana ya maneno fulani ya kujitetea, lakini ndio uhalisia wa maisha ambayo tunayaishi. Kimsingi tunaishi maisha ya rohoni lakini katika mwili. Na kiwango chako cha imani ndio kinaamua yale unayoyapitia, sio kweli? Kwa hiyo nikutie tu moyo, kufanya kazi njema kwa uvumilivu, lakini kwa pale ambapo kidogo unaona mambo hayajakaa vizuri, basi tusameheane sana. Tumshukuru Mungu sasa hivi ndio tumepata wakati huu na ndio ambao tunakwenda kuanza safari yetu sasa hivi. Naomba nisichukue muda mwingi kuongea. Najua wakati huu sasa hivi hata nikiongea sana mtu tayari hapa tayari inawezekana yuko kwenye mazingira fulani ya kwanza kuona watu wawili watatu kwa mara moja. Naomba niwakaribishe viongozi wa information sasa.
Kwenda juu, umetubariki baraka za rohoni na za mwilini, umetubariki nazo.
Tumebarikiwa, tumebarikiwa, tumebarikiwa. Tumebarikiwa, tumebarikiwa, tumebarikiwa.
Ni mwaminifu Bwana Yesu, amekuwa mwaminifu kwangu, ametenda yote aloahidi kwangu.
Mungu, tuko safarini kuelekea Outreach Mbeya. Tuko hapa hivi tunapata mandazi, tumepata maji, yani kila kitu, yani is very super kwa kweli. Tunamshukuru Mungu hapa tulipofika, tunaona kabisa anakwenda kutenda kitu kikubwa sana katika outreach hii. Usikose kuangalia.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina mimi naitwa Julita Verani, ni mwaka wa 5 BVM. Namshukuru Mungu kwa kunipa neema hii na kibali cha kwenda kushuhudia hii Super Mega Outreach ambayo ni kama Super Mega Outreach yangu ya mwisho kuwepo hapa chuoni, na naiona hii itakuwa ni ya tofauti sana kwa sababu kuanzia maandalizi mpaka hapa tulipofikia naona ni maandalizi yamefanyika kwa kiasi kikubwa. Hapa tupo katikati ya safari, sio ni katikati, sio ni mwanzoni. Tunafurahia sasa, tunapata chai kidogo alafu tunaendelea na safari. Kwa hiyo mambo yako vizuri, tumepata maji na mandazi nini. Kwa hiyo naona watu wamejipanga vizuri na mambo yatakuwa vizuri huko, tukawaleta watu kwa Yesu. Mungu awabariki.
Kama unavyoona mpendwa mtazamaji, ni wakati mwingine tunaelekea huko Kiwira kwenda kutangaza Injili. Tunaenda kumtangaza Yesu Kristo aliye hai na kuvunja majeshi yote ya shetani. Kama sisi jeshi la Yesu tumejipanga vema kuhakikisha kwamba tunafanya kazi ipasavyo kwa weledi mkubwa na kwa ufanisi sana. Thank you very much. Kama unavyotuona tuna hali na hamasa kama yote. Kwa hiyo Yesu ndo kila kitu kwetu. Amen.
Kama mnavyoona tuko tunajaribu kubypass vitu hapa kwenye river. Tunakula. Ni safari yetu ya kuelekea Kiwira. Ya tunaenda kuua mtu huko. Ya. Shetani anaenda kufa kabisa kabisa.
The darkness, we were waiting without hope, without light, till from heaven you came running. There was mercy.
Yesu mwamba sio mwamba. Yesu mwamba sio mwamba. Sasa hivi tumeona Mungu super mega. Wa Kristo. Piga kelele kwa Yesu. Na upanga neno la Mungu nawe kiwila utakuja na upanga neno la Mungu. Viva! Viva Yesu! Viva! Viva Yesu! Chini! Chini Yesu! Chini! Chini Yesu! Chini! Na kiwira iokoke! Iokoke! Wamjue Mungu. Na wewe ni balozi wengi kwa Yesu, watu wamjue Yesu. Haleluya! Bali kutumiwa na Mungu Super Mega Outreach. Wewe ni balozi wa Kristo. Amen. Basi tumshukuru Mungu, tumekuwa na safari njema tangu tulipoanza Morogoro safari yetu mpaka hapa tumefika. Niseme tu location ndio ilikuwa kidogo changamoto. Tulipanga na kufika tufike kwa kamolari fulani, si ndio hivyo? Lakini ndio tumefikia tu hapo tumefika, na kama unavyoona mizigo inashushwa hapa, ndio ambapo tutakuwa mwisho wa safari yetu. Yaani tumeshafika kanisani kabisa, tulitoka viongozi tukawa tumeenda kuliangalia eneo, sio mbali sana, ila tu kwa ukubwa wa hii gari na kanjia karibu ni chochoro fulani, haiwezi kapita. Kwa hiyo itabidi tutashuka hapa, mizigo itachukuliwa, alafu sisi pia tutashuka tu vizuri kwa utaratibu. Ni jirani sana, yani hata hapa chukui dakika ngapi, tutatembea dakika chache, tupo tunamsifu Mungu tukiwa tunajiandaa kwa mkutano mkubwa kuanzia kesho kuelekea hapo kanisani kwa